Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya pudding ya mayai. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe pia tutakayopost. Pia like hii video na share na wenzako ili waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi na like Facebook page yangu Mapishi Rahisi. Kwenye moto weka nusu lita maziwa, alafu anza kutengeneza karameli yako. Kwenye sufuria weka nusu kikombe sukari, iwache mpaka ianze kuyeyuka, alafu unaweza kukoroga kama unavyoona kwenye video. Sukari yako inatakikana iyeyuke yote na ibadilike kala iwe golden brown kama unavyoona kwenye video. Usiwache sukari yako kwenye moto sana. Ukipata kala kama ulivyoona kwenye video, toa kwenye moto haraka haraka ili isichomeke, kwa sababu ikichomeka taste itakuwa mbaya. Alafu weka kwenye vikombe vyako ambavyo utatengenezea pudding, na caramel ikibakia nitaonyesha utatumia vipi sahi. Sasa tumerudi kwa maziwa yetu. Wacha maziwa yako yachemke. Yakishachemka, ongeza ile caramel iliyobakia. Caramel yako ikiwa ngumu, unaweza ukaweka kwenye moto kidogo yeyuke, alafu ongeze kwenye maziwa. Changanya vizuri. Alafu kwenye bakuli weka mayai mawili, kisha weka vanilla kijiko kimoja kidogo na sukari vijiko viwili vikubwa. Ukitaka unaweza kuongeza sukari. Changanya vizuri. Alafu ongeza maziwa yako yakiwa bado moto, huku ukichanganya haraka haraka kwa sababu hatutaki mayai yapikike. Sasa baada ya kuchanganya, chuja mchanganyiko wako. Kisha chukua vikombe vyako ambavyo uliwekelea caramel na uanze kuweka mchanganyiko wako wa pudding. Kisha mimi ninatoa hizo mapofu mapofu, lakini sio lazima. Alafu ninafinika kwa kutumia plastic wrap. Hii step ni lazima ufinike kwa sababu hatutaki maji yaingie ndani. Weka vikombe vyako kwenye sufuria, kisha kwenye sufuria yako weka maji ya moto mpaka ifike nusu ya vikombe kama unavyoona kwenye video. Alafu finika na uache ipikike dakika 15. Mimi Imechukua dakika 15 kamili mpaka ikawa tayari, lakini inaweza kuchukua mpaka dakika 17 kwako. Na utajua iko tayari ukitia kisu katikati ama kijiti, inatoka safi. Sasa ninazitoa kwenye moto, kwenye maji, kisha ninatoa plastic wrap na ninawacha ipoe, kisha nitatia kwenye fridge dakika kama masaa 4 ili iweze kupata baridi vizuri. Na sasa baada ya masaa 4 pudding yangu iko tayari. Pitisha kisu kwenye sides ya vikombe vyako ili iwe rahisi kutoka. Na sasa ninatoa pudding yangu kwenye kikombe kama mnavyoona, na inatoka kirahisi sana. Na recipe yetu ya leo imeisha. I hope umependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama umependa basi like, share na wenzako na pia subscribe channel yetu. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.